Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Nafikiri ni miaka miwili hivi tulipata ugeni huu wa Mama Malcolm. Kipindi hiko alikuja na daktari ambaye juzi tulimpigia simu akazungumzia mambo ya mtoto njiti, Dr. Isaac Makundi. Leo hii Mama Malcolm amekuja mwenyewe hapa. Yes, ni mama shujaa, tunamtafsiri hiyo. Huu mwezi wa tatu, mama Machi. Wanasema kula mwezi wa tatu, sema Machi, mwezi Machi kiuandishi, lakini nyie wengine endelee na hizo mambo, si shida, tunaelewa. Mwezi Machi kunakuwa na mazungumzo mengi kuhusiana na wanawake mashujaa, harakati zao. Miaka 18 ama miaka yote kama 19 20 hivi, wakati enzi za malezi unamzaa na enzi ya changamoto ya ugonjwa, kukaa kitandani miaka almost 15, na Malcolm mama yake alisimama naye pamoja kabisa. Tunavyozungumza tunasherehekea maisha Malcolm. Tulikuwa naye tukiishi naye, Mungu amempenda zaidi, lakini tunaishi hivyo. Sitaki kuzungumza sana tukarudisha majonzi, kwa sababu mama amekaa naye muda mrefu sana. Mama Malcolm amepambana, wengine wakiwaacha watoto wao, wengine changamoto, si kwa kupenda, kwa changamoto mbalimbali, lakini Mama Malcolm amesimama hivyo, tukitafsiri kwa namna hiyo. Ameanza tena na tunashukuru amekuja na nguvu mpya sana. Karibu sana Sara Chande.
Asante sana.
Nani hivi mwingine huwa anakuita Sara Chande?
Wengi tu.
Kweli?
Yeah.
Lakini Mama Malcolm kama ime take over hivi.
Yeah, sana. Yeah, yeah. Oh, najulikana zaidi kama Mama Malcolm. Yeah.
I say, pole sana.
Haitaisha, haitaisha.
Yes.
Yeah.
Pole sana.
Asante.
Yes.
Nashukuru.
Kwa malezi yako ambayo umemlea shujaa Malcolm ambaye alikuwa na changamoto ya ugonjwa ule adimu.
Naam. Naam.
Si ndio tunaweza kusema hivyo? Kitaalamu mtu muscle
Yeah. Muscular dystrophy.
Yes, ambaye
Misuli haifanyi kazi ipasavyo.
okay, sawa sawa. Yuko kitandani tu hapo. Oh. Umepata somo gani katika maisha kwa kifupi, maisha yale ya Malcolm kwa ujumla?
Mengi, mafunzo ni mengi sana. Yeah. Kwanza moja, kuwa na kuwa imara. Kwa maana nasema kuwa imara kwa maana kuwa huogopi chochote. Yaani sasa naona kama nimekuwa hamna kitu kinaweza kunishtua chochote. Naona kama nimekuwa imara zaidi, naweza chochote naweza. Yeah. Moja. Pili, nimekuwa kuwa nafikiria na uwezo wa kufikiria watu wengine. Yeah. Kwa hiyo tatu, ustamilivu wa hali ya juu. Imani. Yeah.
I say, kumbe Malcolm zile ya alirithi kutoka kwako. Wala Malcolm alikuwa kuongelea ya. Ya. Ulezi wako ni tofauti sana na wazazi wengine ama walezi wengine, kwa sababu walezi wengine wanasaidiwa na jamii. Kuna kipindi mtoto ataenda boarding au hata ile tu kutoka asubuhi kwenda mishemishe, kwenda shule, kurudi, anakutana na watu wengine huko. Wewe ilikuwa ni wewe tu miaka yote Malcolm yupo kitandani, lakini upo karibu naye.
Yeah.
Yes, sidhani hata kama ulipata siku nzima pasipo kumuona mwanao kwa miaka yote 10 na kitu hiyo ambaye yupo kitandani. Hayupo sasa hivi, lakini unaonekana ni strong. Imekuwa kama kwako imekuwa kuna nguvu fulani hivi. Umewezaje kusimama, kuzungumza? Tunakuona kwa mitandao, tunakuona kushiriki kwa zile shughuli za watoto wengine. Umewezaje Mama Malcolm? Mwingine saizi angekuwa hata pengine hayupo duniani au hawezi hata kuongea au yupo kitandani, asingeweza taka kuongea chochote.
Yeah. Kitu kikubwa ambacho nafikiri kimenisaidia kwanza niseme ni imani. Imani thabiti ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ni moja iliyonisaidia. Alafu ya pili kukubali. Kwa maana ya kuwa kukubali, lakini kukubali inabebwa na upendo. Ni upendo wa hali ya juu. Kwa hiyo nilikuwa na upendo wa hali ya juu, nikakubali kwa hali yoyote, na maana ukikubali kwa hali yoyote, kwa hiyo ina maana chochote kinachokupata ni rahisi kuweza kukabiliana nacho. Yeah. Alafu kingine kujua jinsi ya kuishi na changamoto ambazo huwezi kuzitatua. Kwa hiyo ukijua kuishi na changamoto ambazo huwezi kuzitatua, ni rahisi, vitu vingine vyote vinakuja pia vinakuwa rahisi kwako. Kwa hiyo nafikiri hiyo pia imenisaidia sana.
Leo tutazungumza kuhusiana na magonjwa adimu na harakati zako kwa sasa hivi. Kipindi kile ilikulazimu kuacha shughuli zako zote kubaki tu na mtoto wako. Ni tafsiri ya kama pengine unaweza kusema mtu ambaye alitoka gerezani anaanza maisha mapya tena haya mengine nini. Sasa hivi unafanya maisha gani Mama Malcolm?
Ya, kwa sasa ndo naanza, niko kwenye kampuni moja hivi ambayo ina supply nafaka. Kwa ndo najishikiza hapo kwanza na ndo naanza, unajua mwanzo. Yeah.
Sawa. Ugonjwa wa adimu ni nini? Magonjwa adimu ni nini?
Haya, magonjwa adimu ni magonjwa ambayo yanawaathiri watoto wachache. Wanasema katika watoto 2000 au 1000 anaweza kazaliwa mtoto mmoja. Yeah. Sasa inategemea kila mtoto ni aina gani ya ugonjwa aliopata. La sasa kwa vile ni adimu, pia kugundulika kwake ni changamoto. Kosa nyingine mtoto anaweza akaathirika na mzazi husijue ameathirika na ugonjwa wa aina gani. Saa nyingine mpaka umauti unamfika unaweza usijue aliathirika na ugonjwa gani.
Ndio ile tumeenda kupima hatuoni nini.
Hatuoni kila inatokea hivyo wakati mwingine. Ukipata bahati unaweza kwa Malcolm iligundulika. Kwa tuligundua baada, lakini kwa muda mrefu sana. Nafikiri ilipita miaka 6 au 7 anahangaika sijui nini anachosumbuliwa nacho.
Aha, kwa hiyo mtu alikuwa anaumwa lakini pia ndio hiyo alikuwa mjui.
Hujui ni.
Haikuwa rahisi. Mligundua vipi? Mlienda nje kupima zaidi ama ilikuwaje?
Hapana, hapa hapa bahati nakumbuka kuna wakati nilienda CCBRT, kulikuwa kuna madaktari kutoka nje ndio wao waligundua mara kwanza. Kwa baadaye nilivyorudi Muhimbili, kuna kipimo walisema anatakiwa kupimwa, ndo kuangalia hicho kipimo kikaonesha alifanyiwa kuna upasuaji mdogo alifanyiwa, wakatoa nyama, kwa nyama ikaonesha, ikaenda kupimwa ikaonesha kuwa ana hilo tatizo na ni rare disease.
Ikaenda kupimwa. Sawa sawa. Niliona Malcolm aliposti kipindi fulani akisema tupo milioni 300 kidunia ile. Kwa tafsiri hiyo. Sijui kama itakuwa imepungua imeongezeka, maana ni miaka miwili mitatu nyuma hivi. Kwa wewe mwenyewe ni ngumu kujua Tanzania wapo watoto wangapi ama wapo wangapi?
Ya, ni ngumu, lakini wapo. Ni wachache lakini wapo. Kwa sababu wakati ule tunauguza tulikuwa tuna group la WhatsApp ambao tunawasiliana baadhi ya watoto wenye hizo changamoto. Kwa hiyo tumekuwa tunaonana hatuonani macho kwa macho lakini tunaonana kwa WhatsApp. Ila sasa hapo sasa ndo kuna makundi mawili. Kuna wale ambao wanakuwa na access za kuweza kuwa na hizo simu janja na wengine pia hawawezi. Kwa hiyo ina maana hapo kuna makundi, kuna ambao kidogo wanaweza kujimudu, wengine kidogo.
Hawawezi.
Ya, lakini ni changamoto. Kuuguza ni changamoto. Na kuwa na mtoto hivyo changamoto, na pia kuto kugundua pia mtoto ana tatizo gani pia ni changamoto.
Anaumwa nini? Nafikiri utakuwa umesikia stories za baadhi ya watu hao wengine, pengine wazazi wengine mrazi au walezi wengine hao wanapitia changamoto gani sana sana?
Ni nyingi mno. Kwanza malezi. Alafu kuna kundi mimi nasema kuna kundi la changamoto nyingine, kuna kundi la kina mama unakuwa kama wamesaulika. Ya, au mama hawa ambao wanauguza watoto wenye magonjwa adimu. Kwa nini nasema wamesaulika? Kwa sababu kuuguza mtoto mwenye ugonjwa adimu ni changamoto sana. Kuna wakati mwingine unashindwa kujitafutia riziki. Hata kutoka ni changamoto, huwezi.
Yes.
Unamwacha na nani? Huna mtu sengine wa kumwacha nayo na nini. Kwa hiyo huyu mama hakopesheki, hawezi kuajirika kwa sababu hizo changamoto nazijua kwa sababu mimi nimepitia. Kuna wakati niliajiriwa nilishindwa, unakuta mwajiri, sio waajiri wote wanaelewa. Upate bahati upate mwajiri mzuri aweze kukuelewa, na maana siku nyingine unakuwa hospitali, siku nyingine unakuwa nyumbani, ili ni lazima niliacha kazi. Baada ya hapo nikajaribu kujiajiri mwenyewe. Pia ilishindikana, nikajikuta naibiwa, sinani, mwisho nikaamua. Sasa fikiria mimi niliweza kwa kuwa nilikuwa na familia ambayo ilikuwa inanishika mkono. Sasa fikiria yule ambaye hajiwezi.
Hana kitu, hawezi, yupo kijijini huko.
Anasaidiwaje?
Uliwahi kuajiri wadada wa kazi, wale wanaita wasaidizi wa ndani?
Ya, niliajiri, nilikuwa nabadilisha kila siku. Changamoto mno.
Hawawezi.
Hawawezi, hawatoi huduma ile wewe unaoitaka.
Mm.
Yeah. Kwa nafikiri nikawa sasa siamini tena mtu mwingine, naona ni mimi mwenyewe ndo naweza kufanya bora zaidi. Kwa sababu baadaye hapo unajua haya magonjwa ni endelevu, hayana tiba mjue. Kwa kila siku siku zinavyoongezeka mtoto anazidi kubadilika.
Mm.
Unajua alikuwa hivi, anaweza hivi, sasa hivi hawezi hivi. Kwa kila siku anabadilika huyu mtoto.
Watoto wenyewe ama wagonjwa wenyewe wanapata tabu gani?
Wengi wanapitia maumivu makali sana.
Mm.
Alafu siku zinavyoenda kuna wengine unakuta wanahitaji, kuna vifaa ambavyo vinapaswa kuwepo kwa saa nyingine kwa ajili ya kuwasaidia. Kwa sababu ndio hakuna tiba, hakuna dawa, lakini kuna baadhi ya vifaa, wanapewa dawa za kutuliza maumivu kwa sababu wanakuwa na maumivu makali. Hata wengine sasa, kwa hao mimi nazungumzia sana wale ambao wanafikia wanalala kitandani, kwa sababu haya magonjwa kuna wengine unaweza kumuona mzima anatembea lakini anaathirika, lakini angalau wale ambao wanaweza kutembea inakuwa kidogo nafuu kuliko huyu anakaa kitandani. Huyu anakaa kitandani kwa watu wengine wanapata vidonda kwa sababu ya kulala muda mrefu usipokuwa makini.
Mm.
Kwa nashukuru mimi hakuwahi kupata vidonda. Kwa hata hivyo pia ni somo pia jingine na wanafundisha pia wa wengine jinsi gani.
Mm. Na hapo kwenye kupata vidonda, mara nyingi mtu anaolala muda mrefu hata miaka 3 4 hivi, Malcolm miaka 10 na kitu hivi amefanikiwa.
Yeah.
Kwa nini hakupata yeye athari hizo za vidonda?
Ndio maana nilikuwa nasema uangalizi wangu wa mzuri, yani wa karibu sana ulikuwa, nilikuwa nahakikisha kuwa namgeuza kila mara, na sehemu anayolala nilikuwa nahakikisha kuwa iwe kavu na abadilishwe kila baada ya muda nambadilisha.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ilisaidia. Na wake nisije kusema wengine wanaweza kuambia labda ulikuwa na vitanda vya ku protect asipate nani, hapana.
Mm. Mm.
Wakati mwanzo naanza Mark, mimi sikuwa na hicho kitanda cha aina hiyo cha kilikuwa anatumia kitanda cha kawaida kabisa.
Kitanda. Mm. Mm. Mm.
Hapa baadaye ndio maisha yalivyobadilika, muda unavyokwenda unakuta ndo nikapata kitanda cha kama cha hospitali cha nani.
Mm. Mm.
Lakini sasa fikiria kuwa sio wote wanaweza kuwa na hicho kitanda cha aina hiyo. Kwa hiyo kuna njia pia ya kunani, kwa najaribu pia kutoa mafunzo ya, kwa sababu mimi nilichokuwa nafanya ni wanasema tiba shufaa.
Mm.
Kwa sababu wakati kulala namaanisha kuwa hawa wagonjwa wanakuwa mara nyingi huwezi siku zote akawa hospitali, anakwenda hospitali anarudi nyumbani, ni mgonjwa na anaendelea kuwa mgonjwa, unamhudumia akiwa nyumbani.
Ukimaanisha nini? Mm.
Kwa zile huduma anazompa tunaita tiba shufaa.
Kwa hiyo kama nesi ama daktari fulani.
Ya, vyote nafanya kwa sababu nilikuwa na uwezo pia kutandika, nilikuwa na uwezo wa kutandika kitanda akiwa mgonjwa yuko kitandani.
Mm.
Kama unavyofanya manesi, vyote ni unajifunza. Unajua ni kitu wanasema practice, ni kitu ambacho nilikuwa nafanya maisha yangu yote muda mrefu sana, miaka 15, sio kidogo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nimekuwa mwalimu kidogo.
Kwa nini alikuwa na imani kubwa sana? Kwa sababu nafikiri sisi tunaweza tukakuonea huo, lakini baada ya kugundua niona kama pengine usema hakukuwa na shida sana kwako wewe katika ulezi wa Malcolm, kwa sababu aina ya mgonjwa ambaye upo naye. Alikuwa anajipa matumaini sana. Madaktari nafikiri walihisi aweza kafariki akiwa na miaka 18, eh?
Yeah, 15.
Yes. 15 akatoboa mpaka 20.
Yeah. 20.
Yes, yeah. Ile imani alikuwa anaipata wapi Malcolm?
Yeah, alikuwa na imani kama hivyo unavyosema, nafikiri sote tunayo, ni ana imani thabiti ya muumba wake. Kwa alikuwa anaamini kuwa aliletwa baada ya kujua ana tatizo gani, alijua oh, nililetwa duniani kwa sababu ya kufundisha watu wengine, kufundisha subra au nani.
Mm. Mm.
Kwa nafikiri hile pia ilimsaidia.
Mm.
Lakini pia ni binadamu. Kwa hiyo ingawa ndio alikuwa ana imani sawa, alikuwa na imani nzuri thabiti na nini, lakini nafikiri pia upendo pia niliomuonesha.
Mm.
Kwa hiyo mimi naamini pia upendo ni tiba pia.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo nilimpa upendo wote wa hali ya juu.
Na reaction yake nayo ilikupa nguvu wewe.
Yeah, na mimi ikanipa nguvu. Kwa hiyo tulijikuta tulikuwa kama teamwork sana.
Sawa sawa. Mashosti wako na wakumbuka walikuwa nao bega kwa bega, ama walivyoona tena wewe kila siku unamlea Malcolm wakaachana na wewe? Unawakumbuka wapo pamoja ama kuna watu walipotezana nao?
Nipo. Hapana, wengi wale close wangu wale wa karibu wengi nilikuwa nao. Walikuwa nashukuru kwa kweli.
Mm.
Yaani nilikuwa nao bega kwa bega.
Mm.
Ya, kabisa kabisa kabisa. Alafu na mimi na group, nilikuwa na group ambao huwezi kuamini, nilikuwa na group ambalo tulikuwa tunasoma nao primary.
Mm.
Walikuwa bega kwa bega kwa mimi. Kwa sababu hata kitanda cha kwanza Malcolm wao ndo walichanga wakanunua wakaja. Kwa sababu mimi kwanza nilikuwa kidogo kidogo nilikuwa na changamoto, mi binadamu kukubali mara ya kwanza ilinipa shida kidogo.
Ilikuwa ni ngumu.
Unalia wakati mwingine, unaweza ikakujia kutaka kama kukufuru kidogo, lakini yote ni yote, baadaye unarudi kwa muumba wako, siku zinaenda, unashukuru. Lakini kwa hiyo wakati huo kuna wakati nilikuwa sisemi, sikuwashirikisha watu hasa na tatizo gani, lakini paka nafikiri paka baadaye tena nilivyoweza nikapata nguvu na kuweza kukubaliana na hali na nini, nikajikuta sasa naweza. Na nafikiri
Unamshauri mlezi ama mzazi mwenye mtoto ambaye ana tatizo hilo awe analia saa nyingine kama wewe ulivyokuwa unalia labda kimya kimya huko, ukijitokeza mbele unajifanya na nguvu, kumbe huko nyuma wewe unalia?
No, kulia ni sawa. Ni sawa kabisa, kwa sababu saa nyingine unatoa kitu. Yeah. Kama unaweza kulia, kaa pembeni, lia unavyoweza, ila usikate tamaa. Never give up. Yani lia unavyoweza, rudi, pambana, msaidie yule mtoto.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Unafanya nini sasa hivi katika kuhakikisha kwamba unasaidia kina wazazi wengine ambao wana changamoto au walezi? Au unaona upumzike tu, ushaachana na nini tena?
Hapana, sijapumzika. Niko na hiyo Malcolm Foundation, kwa hiyo nafanya pia na Inaendelea, ipo.
Malcolm inaendelea Foundation, eh? Okay, sawa sawa.
Kwa hiyo nakutana na kina mama na tuna makundi yetu, tuna nani wakati mwingine, kwa hiyo naitwa, wakati mwingine naalika na naongea ushuhuda wangu, naongea nini cha, na wale naweza kuwafikia kwa karibu kwa simu, au unaweza kuwafikia kwa kwenda kuwaona na kwenda kuwaona, na nawasaidia na wapa ushauri nini cha kufanya. Na wale ambao hawawezi nani, bado napigania kuwa watu wajitokeze. Bado
Ehe, hapo kujitokeza. Bila shaka kuna watu wanaficha watoto wao
sana. Yeah. Aidha kwa imani potofu, kwa sababu kwa sababu unajua hivyo unaona ugonjwa haujulikani, sengine anaenda hospitali anaweza asijue, kwa mwingine anakata tamaa ya kwenda hata huko hospitali.
Mambo ya kishirikina nini?
Yeah. Lakini changamoto ni nyingi jamani. Kweli ni nyingi sana. Hata wamama kuna wengine hapa unaweza kumwambia pia apeleke hospitali, lakini sana changamoto nyingi, hata hiyo kumpeleka hospitali pia anashindwa, anawezaje? Kama saa nyingine kuna wazazi wengine waamini kina baba sometimes wanakimbia, wanawaachia kina mama peke yao. Ndio hivyo wanavyosema kwa fikra potofu. Wengine wanadhani kuwa huo ugonjwa labda ameuleta mama. Lakini kumbe hajui mtoto ana pande mbili, ni baba na mama. Kwa hiyo changamoto ni nyingi.
Naona kwanza kuwa kuna kampeni ya kuhakikisha wanajitokeza, alafu tatizo kugundulika mapema.
Kugundulika mapema. Yeah.
Wewe ulisema mwanzo ni watu wa nje waligundua.
Yeah.
Kibongo bongo ni ngumu kugundulika mapema, eh?
So bongo tu, Afrika nzima nafikiri diagnosis kidogo ni changamoto, yeah.
Shida, eh?
Lakini pia na aina ya magonjwa yenyewe pia ndio hivyo. Lakini kwa sasa mimi naamini kwamba tulikotoka, hasa mimi kwa sababu nimeguza muda mrefu na huko nyuma, mwanzo kulikuwa kugumu sana. Angalau sasa kidogo hata tukisimama tukasema magonjwa adimu, kidogo tunasikika, kidogo tunaeleweka. Na tunashukuru Mama Samia anatutambua na anaweza, kuna effort inafanyika. Yeah.
Mna umoja wa pamoja hivi, mnagundulika kwamba mna taasisi ama chama ama ni nini kugundua kama wale watu ukimwi, kifua kikuu na wengineo kwa ugonjwa huo wa adimu, kwa magonjwa adimu?
Yeah, ndio hiyo tunapigania, tunatamani ingekuwa hivyo. Hakuna hasa hatuna mama chama mama cha kutusemea matatizo yetu kama hivyo. Lakini kila watu ambao wanauguswa kama hivyo, unakuta kila mtu amefungua, wako kuna NGOs nyingi nyingi, kila mtu amefungua nani, lakini tunasimama wote ni magonjwa
Watu wengine kivyao vyao. Wapi?
Adimu.
Adimu. Lakini hatuna kile nani. Kwa hiyo tungetamani kama kukua kuna hata kukua kuna mfuko ya hawa ya kuwasaidia wa pamoja wa kusaidia ya
Wa pamoja kusaidia. Yaani huko kwa Malcolm Foundation yule fulani fulani, lakini kuna
tukawa wote kitu kimoja, tunatoa sauti moja, na kuna mfuko labda hata jinsi, hata kama serikali wakaweka mkono wakaona jinsi ya kuwasaidia hawa watoto
Nafikiri hilo litakuwa ni wazo zuri sana hilo, kuhakikisha kwamba, kwa sababu kwanza watu hao wamejitokeza, bila shaka serikali ilishaona, ilishuhudia Malcolm na watu wengine nini, kwa hiyo watu wao wapo.
sana
Sasa ni katika kuhakikisha kwamba wao wana mfuko wao, pengine kusaidia hizo harakati zao, tiba, matibabu nayo ni ngumu, hata wengine hawana hata pa kulala.
kabisa.
Hiyo hata kuna wodi maalum hivi, jengo lao moja hivi la kusaidia hivyo. Wale wakina mama ambao ama walezi, sijui kutakuwa na nini ambacho kitakuwa kinawasaidia wao, yule ambaye analea pale
Ya, kwa na wao ndio maana nasema ndio hilo kundi sasa, huu ndio mwezi wa kina mama, ndio hilo kundi ambalo unakuta mara nyingi
ambalo wewe ndo unalia nalo hilo.
ya, ndio mimi nalia nao. Mara nyingi wanasaulika kabisa kabisa. Ndio hao nilisema hawakopesheki, hawawezi kuajirika, hawawezi, wanasaulika kabisa. Kwa natamani kungekuwa serikali ikawaona au ikawasikia au wamama wapo, na naamini wako wengi. Kuna baadhi ambao nawajua wachache wanahangaika, yani unakuta kuna mama mmoja alitoa story yake kwamba alibidi atoke akapike mama ntilia na mtoto mgonjwa, alimwacha mtoto ndani, alimfungia nafikiri, mtoto akalia sana, wale waliokuwa majirani wakamfokea yule mama, mama akarudi, wanamfokea, wanamwambia ulikwenda kufanya nini? Ulifuata uhuni. Hawajui kuwa hana jinsi na huwezi kumbeba yule mtoto kwenda nao kwenye shughuli zako, ukakaa naye ukanani.
Kwa hiyo alimwacha mtoto nyumbani
Kwa hiyo ya anasema alienda kufanya biashara yani kidogo mama ntilie.
kufanya biashara.
Sasa alilia sana, baadaye watu waka ya kwa nini unamwacha mtoto?
Wakamind, wakasema kwa nini unamwacha mgonjwa ndani? Sasa kumbe naye alikuwa anatafuta riziki.
Sasa ndo kama hivyo anafanyaje? Ya. Kwa nafikiri hili ndo mimi ambao nalia nao sana, natamani wangefikiriwa kuna namna gani ya kuweza kuwasaidia.
Inawezekana hilo, hata huo umoja wa kina mama ambao wana watoto ambao changamoto hizo, ambao wao ndo walezi, si tu wazazi, hata walezi wengine, kukawa kuna biashara yenu inafanyika ndani ya mfuko huo, pengine kuna watu wanawafanyia huko biashara, nyinyi mnapata ile fedha, kwa sababu napo hamwezi kupewa hela kila siku.
Yeah. Pengine yeah. Kila siku ya ingekuwa kuna ya ndio hivyo, wangepata nafasi wakasikilizwa na kwa tunajaribu, ndo kama sisi tunajaribu kuna nini, ndio hii tunajaribu, tunakutana sasa, tutakaa tutaona jinsi gani tunaweza tukaomba, afu baadaye tukaomba msaada kwamba waone jinsi gani ya kuwasaidia hawa mama.
Yes, lakini mwe mna mawazo yenu ya kuwasaidia.
Yeah.
Okay, sawa sawa. Of course kweli niliona hii, asante. Huwa unaendeleza zile harakati za Malcolm.
Na ya na ya ya
Hii foundation yake ilikuwa asante daktari. Okay. Lakini hii sasa nilikuwa nachangia damu. Na damu nachangia kwa watoto wa aina hii ama kwa watu tofauti?
ya watu ndio wanaguswa wenye magonjwa ya adimu, kwa sababu kuna magonjwa ya adimu wengine wanahitaji damu, lakini pia haiwi kwa magonjwa ya adimu peke yake. Lakini hiyo chanzo pia kwanza kilianza pia kuwashukuru madaktari. Yeye kuwa alivyoona kuwa changamoto zake anazopitia, lakini madaktari walikuwa wanampa huduma, hawakumwacha. Kwa sababu ndio maana nasema tusiache kuwapeleka watoto hospitali kwa kuhofu kuwa unahisi ugonjwa hauna tiba au labda hatosaidiwa, atasaidiwa.
Mama Malcolm ukiingia kwenye Instagram yake kuna mambo mengi kabisa ya elimu ya kusaidia watoto, lakini nazo jokes huwa zinakuwepo. Wewe ni nani ambaye unaweza ukakaa ukampigia simu usiku akakusaidia? Uliposti hii video pakiwa na shida. Hata msikilizaji ama mtazamaji anaambie mtu gani unaweza ukampigia simu saa 8 usiku? Yaani unachukua simu ya bwana, mimi nimekwama au nina tatizo fulani hivi. Ikiwa watu wako kwenye ndoa zao, watu wana stress zao nini, na ile kuna ile hofu usiku. Kwani na atapokea huyu? Wewe nani unampigia anapokea? No, welcome.
Ninao watu wa karibu, ndugu zangu wa karibu, najua kwa sababu nasema hivyo ndio maana nilipenda hiyo, nikaweka nini sawa.
Kweli?
Ni kweli ni jambo la kujiuliza. Yeah. Hata hao wanauguza. Sasa tuangalie wa kina mama. Unaye mtu ambaye unapopata tatizo unaweza kumpigia usiku wa manane akakuitikia? Ni swali la kujiuliza.
Hiyo ndio shida.
Yeah.
Maana yake hata kupokea yenyewe mtu anaweza asipokee.
Anaweza. Na unaweza usimpate.
Yes, mwingine anazima simu usiku.
Na simu kabisa.
Mwingine anapokea asubuhi, bana mimi nilikuwa nimelala.
Yeah.
Sasa unanipigiaje simu usiku? Yani kumbe mtu usiku ana changamoto.
Yeah. Yeah.
Piga omi, simu moja tu kwa umali hapa. Bwana wewe.
Kwa hiyo tunatakiwa kuishi vizuri kwa maana kuwa na watu au ndugu, kwa sababu hupate mtu unapopata tatizo, nani wa kumkimbilia wa kwanza au nani wa kumpigia akakukimbilia hata ikiwa saa ngapi za usiku.
Kumbe wewe unashabikia utopolo wewe.
Naam.
Yanga eh? Nyinyi ndo mnalisha wachezaji ugali kwa sukari nyinyi eh? Ah. Hizo mambo zinakupa nguvu kidogo ukifuatilia mambo mengine mitandaoni nini, punguza mawazo kidogo.
Sana sana sana. Naishi kama kawaida. Yeah, sana sana sana.
Sawa sawa.
Yeah.
Watu wanakupata vipi Mama Malcolm? Kuna mtu angependa labda tuliongea hapa na mtu wa nje hapa, inaweza kuwa mtu akacheki huko sasa, bana watu ni kusaidia jamii hizi, vitu kama hivi. Atakupataje labda ma Instagram na nini?
Yeah. Instagram, Sarah Chande, sarah.chande. Au Instagram nyingine ni Malcolm Foundation.
Oh, okay. Malcolm alikuachia password nini?
Yeah. Yeah, natumia hata nani ya Malcolm iko active bado naitumia, naiacha kwa sababu ni bado ni funzo kwa wengine.
Unaitumia?
Kwa hata kuna vitu ambavyo vitakavyoendelea ambavyo naona vitakuwa vinaelimisha, nitaendelea pia kupost na
Inakuwa ngumu kuacha zile harakati za Malcolm, lakini na kuendeleza hiyo kusaidia jamii kwako, unaona kabisa kuna dhambi fulani utakuwa umeifanya.
sana. Siwezi kuacha. Ni kitu ambacho alikuwa anakipenda na mimi pia kinanipa faraja kwa njia moja au nyingine, ni tiba kwangu. Yeah. Kwa sababu kama mjuavyo jinsi nilivyokuwa na Malcolm, nilikuwa naye karibu, niliacha kila kitu. Kwa wakati wote nilikuwa naye hapo. Kwa hiyo kusema kwamba inaweza kunitoka kwa siku moja, miaka miwili mitatu, haiwezekani. Kwa njia ya kunitibu mimi ni kufanya
Kile ambacho
yeye alichokuwa naamini kuwa ni bora zaidi kwa wengine, kuwasaidia wengine. Kwa sababu sisi mimi hata Malcolm nilikuwa mara nyingi nawafikiria watu wengine. Yale mengi ambayo niliyapitia, ambayo niliweza kuyatatua au sikuweza kuyatatua, nilijifunza kuishi na hayo matatizo na hayo hizo changamoto. Kwa natamani nihamishe kwa wengine.
Uendeleze. Yes, yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ni balozi mzuri wa walezi wa watoto wenye ugonjwa dimu, magonjwa dimu, changamoto hizo.
Sana. Sana. Yeah, naam, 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 naam. Mzoefu.
Mzoefu eh. Alikwambia nini Malcolm mwisho pengine? Kama neno usia hivi, maana ulikuwa naye karibu.
Yeah, usia ni kila siku maneno yake huwa ni funzo kwa wengine. Yeah, wakati wote fikiria wengine. Najua kuwa uko umeletwa duniani kwa sababu na kwa sababu ya watu wengine. Mara nyingi binadamu huwa tunajifikiria, unajifikiria wewe kwanza. Sio mbaya kujifikiria wewe kwanza, lakini pia hakikisha kuwa
Fikiria. Unagusa wengine.
unagusa na wengine, au maisha yako kwa njia moja au nyingine inawagusa wengine.
Kitu cha Malcolm tumeona alipewa mtoto mwingine kule.
Yeah.
Na mliamua tu ama
Na tuna of course.
au kuna namna Malcolm kama aliacha usia hivi?
Yeah, Malcolm kuna haina baadaye nikawa nafikiria labda utazani kama alikuwa anajua au labda aliacha usia. Yeah. Kuna kabla hajafariki Malcolm, kuna kijana ambaye alikuwa Tanga, alikuwa anawasiliana na ni rafiki yake ambaye ana changamoto nyingine. Yeye hana changamoto za magonjwa ya dimu, lakini alikuwa alipata ajali nafikiri. Kwa hiyo yuko na yeye hajiwezi miguu nafikiri hajiwezi. Kwa hiyo katika kuongea na Malcolm alijua Malcolm kuna wakati unajua alikuwa anauza t-shirt kuwasaidia watu wenye matatizo. Kwa alikuwa ananunua wheelchair, faida akipata alikuwa ananunua wheelchair na gawa. Kwa yule nani naye aliomba kama na yeye apate wheelchair, akamwambia usio na wasiwasi, mimi nitakupa wheelchair yangu. Sasa kidogo mimi nikasita, nikamwambia utampa wheelchair yako na wakati wewe unatumia? Akaniambia mimi nitapata nyingine. Kwa hiyo hata alivyokuja kufariki ndio nilikuwa napitia message zake nikaona alikuwa anawasiliana na huyu kijana. Kwa hiyo na huyu nikamwambia lazima nikupe wewe kwa sababu alishakwambia kuwa atakupa.
Tukampelekea kule. Mama Malcolm, shukrani sana.
Asante.
Asante kwa uzoefu huo. Bila shaka kuna mgonjwa atakuwa amepata nguvu, ama mzazi mlezi atakuwa amepata nguvu. Wewe ni balozi mzuri sana kwa miaka yote hiyo, pengine Baada ya hiyo changamoto ungesema uachane tena na hizo mambo, udili na maisha yako, maana ndo unaanza upya, lakini umeona uwezi, ubaki tu kwenye mstari huo huo.
Asante.
Basi Mungu akujalie zaidi.
Amina, asante.
Kila la heri.
Asante sana.
Sawa sawa.
Asante.
Okay, mkono wa heri huo Mama Malcolm. Balozi.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.